Wa dhati kabisa nikipongeze Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kuonyesha nini maana ya uchaguzi huru na haki, na kumpongeza Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwa kubeba gharama za demokrasia kwa kukubali kushindwa na kukubali matokeo. Naomba niwaambie Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa makamu mwenyekiti, Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa mnadhimu wa kambi, Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa mwanasheria mkuu wa chama, ana uwezo wa kukiongoza chama na kutufikisha kwenye demokrasia ya kweli.
Taarifa.
Mheshimiwa Makamu John Wegesa Heche alikuwa mwenyekiti wa Bavicha, alikuwa mjumbe wa kamati kuu zaidi ya miaka 10, ana uwezo wa kuwa makamu mwenyekiti na kumshauri mwenyekiti vyema na kuhakikisha tunafika kwenye demokrasia ya kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuyasema hayo, naomba nichangie taarifa ya laki. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika vitu ambavyo mwenyekiti wetu amevisema, moja ni kuhusiana na maazimio ya bunge kufanyiwa kazi. Mwaka jana tulizungumzia hapa ni namna gani serikali haiyafanyii kazi maazimio ya bunge kwa kiwango cha kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati Mheshimiwa Mwenyekiti anasoma taarifa yake, maazimio yaliyotekelezwa kwa 100% ni 10%. 90% bado hayajatekelezwa. Tunaambiwa yapo kwenye hatua za utekelezaji kwa nafasi mbalimbali, 60%, 38% na kuendelea. Taarifa ambayo imeshapita na wakati zaidi ya mwaka, maazimio ya bunge yaliyotekelezwa ni 10%. Hii ni dharau kwa bunge. Huku ni kufanya kazi kwa mazoea kwamba taarifa hii ya laki itakuja, itasomwa, tutasikiliza, watu watachangia, tutajibu, alafu maisha yanaendelea. Hatuwatendei haki wananchi, hatujitendei haki sisi wenyewe, hatulitendei haki bunge ambalo ni wawakilishi wa wananchi kwa mujibu wa katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati anasoma taarifa yake amezungumzia baadhi ya taasisi za serikali kupewa kandarasi na kutotimiza majukumu yao mbali na kupewa fedha. Hapa tunazungumzia JKT Suma, tunazungumzia na TBA. Mheshimiwa Mwenyekiti, natolea mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, natolea mfano kwenye halmashauri ya mji wa Ifakara. TBA imepewa kazi ya kujenga jengo la utawala tangu mwaka 2018. Thamani ya jengo ni bilioni 7. TBA imepewa zaidi ya bilioni 4.7 ikamilishe jengo walau kwa 70%. Jengo liko 47%. Limetelekezwa, hayuko site, limekuwa gofu. Majengo ambayo halmashauri zingine zinajenga kwa bilioni 2.5, bilioni 3, bilioni 7, zaidi ya mwaka wa 7. Na huyu TBA ameshatoroka site zaidi ya mara 3. Cha kushangaza bado anaitwa na anaongezewa milioni 500. Kuna nini? Nani anamlinda? Tuliuliza kwenye kamati, inakuwaje wewe mkurugenzi mpya umefika unakubali kumpa tena awamu nyingine ya mradi milioni 500, kashatumia zaidi ya bilioni 4.2, katelekeza mradi zaidi ya mwaka mmoja. Ana majibu. Rasi anaulizwa anasema, oh, mimi niliona tuwakutanishe pamoja. Umkutanishe pamoja mtu aliyeshindwa kutimiza wajibu wake, hela za walipa kodi kala bilioni 4.7, bado unampa nani kuendelea na mradi? Haya mambo. Alafu mkurugenzi yuko salama tu, kinachofanyika anatoka kituo hichi anapelekwa kituo kingine. Haya mambo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatuwezi kuyafumbia macho. TBA huyo huyo, nenda Kakonko, hii nchi, na ni mkurugenzi tu yupo ofisini, mradi anatakiwa kulipwa milioni 500. Kabla ya mradi analipwa zaidi ya milioni 200 ziada. Mradi una thamani wa milioni 500, analipwa milioni 700 na kazi haiendi. Ni mkurugenzi gani ana mamlaka ya kukiuka taratibu za malipo, kumpa mkandarasi pesa ya ziada milioni 200 na bado yuko kituoni? Yaani huyu akipewa adhabu anahamishwa, Anapelekwa anaenda eneo lingine. Mheshimiwa Naibu Spika, haya mambo hatuwezi kuyafumbia macho. Kakonko mradi milioni 500, TBA anapewa milioni 700 na kazi haiendi. Nenda Nyasa, hapo walikuwa wote wawili, mradi wa bilioni 1.5. Suma JKT kafanya yake, kaharibu, hakuendelea. Kaja TBA hakuendelea, mradi haujakamilika. Kuna nini kwa hawa watu? Wanapewa pesa za walipa kodi wakamilishe miradi itakayotoa huduma kwa wananchi na kazi haitendeki. Hatuwezi kufumbia macho. Hivi kama mkandarasi private mzawa angefanya haya, angeendelea kupewa pesa? Kwa nini tunalinda uovu? Tumeuliza Kakonko, huyu mkurugenzi yuko wapi? Tunaambiwa alihamishwa akapelekwa kwa TAKUKURU. Ndio yale yale Mheshimiwa Mwenyekiti amesema, TAKUKURU kinatumika kama kichaka cha kuficha wezi. Mtu ameiba hela za posi, unampeleka TAKUKURU, kachukua rushwa au ameiba hela ya halmashauri. Na TAKUKURU inakaa mwaka mzima. Hatuwezi kufumbia macho mambo ya namna hii ya watu kula pesa za miradi, watu kulinda wezi.
Asante. Asante Mheshimiwa Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, jiandae Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa nafasi hii ya kuchangia hoja iliyopo mezani. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwanza kwa kuipongeza kamati hii ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa, yani LAC, pamoja na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, Controller and Auditor General CAG, kwa ushirikiano wao mkubwa wanaotupatia sisi wanapotoa ushauri na maelekezo mbalimbali ambayo kimsingi yanalenga kuja kwetu.